I'm going to fuck you until I leave bruises on your pussy. Ha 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 ha, can't wait. Make sure umeshave 'cause I'm going to lick you until you wet kama machozi ya wenye wanalia kwa mazishi.
Usinishike, niache, niache.
Nisicheki babe. Cheki. Mimi sikucheat.
Imagine ni kazini yangu, yaani umeamua tu ulale na kazini yangu, surely.
Cheki zi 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 cheki. Wewe si mimi wewe si mimi wala.
Kazini yangu. So ni wao tu, ni wao huwa wananisaidia kila kitu. So sioni hakuna mahali ninaweza enda juu hakuna mtu anaweza nisaidia. So itabidi tu nimekaa tu na yeye.
Sasa ukae na yeye juu, okay, sikatai hata kama nakusupport ukae kwa hiyo ndo yenye madharau imejaa.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Mama Jaden. Mama Jaden. Sasa mbona unamwambia pole na niye amekosea? Si ni ako na makosa?
Ni ako na makosa lakini mi nampenda tu. Nampenda juu. Nampenda.
Ati?
Nampenda sana.
Lakini sasa sinasikia sasa itabidi basi muolewe muwe na kazi. Anasema kazini yako ni yeye anapenda. Unajiforce mahali hakuna mapenzi.
Mi najua tu ananipenda, mi najua tu ananipenda lakini
Gladys. Kuna nini?
Itabidi tu nivumilie juu. Napenda my husband. Nampenda sana.
Karo. Gladys. Nikuulize, unasema anakupenda na mtu anakudhalilisha akikwambia hapo unanuka Brookside.
Itabidi tu nimevumilia kila kitu.
Kuvumilia nini hiyo madharau?
Itabidi tu nimevumilia kila kitu juu mimi mambo yenye ninapitia juu hadi siwezi muacha, sijui naweza enda wapi. Sijui nikimwacha nitaenda wapi.
Hebu simama. Wacha kuusiwe na nyasi miguu. Ati unasema
Nasema
ati
itabidi tu nimevumilia because sijui naweza enda wapi na mimi sina mahali naweza enda. Itabidi tu nivumilie, itabidi tu mimi apologize.
uapologize na si wewe umefanya makosa. Kwa nini?
Okay.
Na huyu Karo ni nani? Ni kazini yako aje? Mko related aje?
Ni kazini yangu. Ni kazini yangu, like mama yake na mama yangu walikuwa ni sisters. So unaona ni kazini yangu. So venye nilipata Jaden, unaona sasa hatukuwa na pesa ya kukuja kuweka msichana wa kazi. So ikabidi tu huyo kazini yangu ni yetu atakuja kunipikia.
Acha kulia mama.
So mi sijui hadi walianza kupendana lini juu unaona sasa Karo alikuwa anashinda kwangu. Alafu mimi unajua mi sina wazazi. So huyu my husband amekuwa tu there for me. Na ni ananisomesheanga hadi sister zangu, like familia yao.
Lia.
Familia yao ndio yani ndio hunisaidia.
Because niko na sister zangu wako high school na wengine wako primary.
Gladys.
So ni wao tu, ni wao huwa wananisaidia kila kitu. So sioni hakuna mahali ninaweza enda juu hakuna mtu anaweza nisaidia. So itabidi tu nimekaa tu na yeye.
Sasa ukae na yeye juu, okay, sikatai hata kama nakusupport ukae kwa hiyo ndoa yenye madharau imejaa.
Lakini unajua pia hajainifanyia madharau kama hiyo. This is the first time, si nilikwambia. So
Uko na masiblings wangapi?
niko na wawili wako high school na wengine wawili wako primary.
So in total you are five.
Yeah, tuko five. Yeah, so iko hivyo.
Na hii time umekaa na hizo 2 years, hujai suspect anything with your husband maybe?
Anakuanga mtrue, like anakuanga tu mtrue. So mi sijai suspect anything.
Pole kwa kukumbusha, but nimesikia your mom hayuko and your dad.
Pia yeye hayuko.
Si tumesema hakuna kulia. Gladys, hebu jipe nguvu, sawa? Juu si wewe umekosea, si ni ukweli? Sasa Gladys, sasa juu kweli ushajulikana, hebu niambie, what will you do next?
Mi nimekuambia tu nitavumilia kila kitu. Mimi nitamtafuta,
Utafute nani?
nitatafuta Baba Jaden na ni apologize.
You apologize. Ni nini umefanya ndio apologize?
Kuna kitu nimefanya vibaya, lakini sasa nitaenda wapi? Hakuna mahali naweza enda.
So okay, unataka kukaa kwa hiyo ndoa yenye unatusiwa, unadhalilishwa, juu hauna place ya kuenda.
Itabidi tu juu nitaenda kupelekea shosho yangu mzigo ingine. Nikienda kwa shosho itabidi shosho yangu atakuwa na stress, so itabidi tu nikae hapa, itabidi tu nikae hapa na Baba Jaden.
Nimesikia Baba Jaden akisema watu wako ndio ulipia watoto wenyu shule school fees. So ni wewe breadwinner kwa hii familia yenu.
Mi ndio first born, so siwezi taka, hadi siwezi taka kudisappoint shosho yangu. Itabidi tu nimekaa hapo niko nivumilie kila kitu. Itabidi tu nimevumilia kila kitu.
Unajua sasa, unajua ukikaa hapo na ukiletwa maugonjwa. Gladys, hata unafaa kuangalia future yako. Huwezi kaa na mtu mwenye anakudhalilisha na anakufanyia madharau.
Hatuwezi achana na Baba Jaden, hatuwezi achana.
Okay, what is the, ebu give me a valid reason ya kukaa kwenye mapenzi iko na uongo, cheating, toxic, cause mtu mwenye anakwambia unanuka Brookside, ni nini ingine hawezi kuambia? Hebu tell me the reason as to why you are unakaa na huyu mtu.
Mi reason ni juu sasa nitaenda wapi? Ni yeye anasome, yani baba yake ni yeye anasomeshanga watoto wetu. Sasa sijui nitaweza fanya nini ingine. Mi sitaweza for now, mi sitaweza ku take care of our kids. Mi sitaweza saa hizi juu sina job.
Sasa unafanyanga nini?
Mi ni housewife.
Wewe ni housewife. Ulikuwa umefanya course gani?
Ya salon.
Ni salon. Ai, Mungu wangu. Nikwambie kitu kwa Gladys. Sikatai being a firstborn. Saa zenye wazazi hawako ni wewe mzazi, si ni ukweli? But remember pia wewe uko na maisha yako. Sisi tunakwambia siwezi achilia watu wa kwenu, si ni kweli? Na si lazima tukitoka kwa hii ndoa urudi kwa shosho. God can even open doors for you. Wewe bado msichana mrembo na wewe ni mdogo. Na usikubali kutumika na mtu. Ni sawa, you focus with your life and your kid and your other siblings. Na shosho yako. Si ndivyo mama?
Itabidi tu kwanza nivumilie huko nikijuanga the next.
Sasa utavumilia mtu mwenye anakutusi hapa akisema anataka kazini yako. Hapo kuna mapenzi kweli? Gladys, hebu niambie kama hapo kuna mapenzi.
Tutajua venye tutaenda kuongea. Hiyo tutaenda kuongea na yeye.
Sasa unaenda kuapologize.
Tutajua venye tutaongea mbele na yeye.
Hebu niambie ni nini unataka. Ndio mimi sitaki urudi place kama na huyo mtu akiweza kufanyia kitu. Mtu mwenye anachukua kazini yako ni nini hawezi chukua kwa barabara? Eh? Unajua hizi cases, ndio maana kuna cases mingi sijui mtu kitu imemfanyikia. Juu huwezi niambia unaweza lala na amani kwa hiyo nyumba mtu mwenye anakuambia haufanyi 1 2 3 hizo hata majina zingine siwezi rudia. Huwezi niambia tuko hapo juu ya watoto wenu. Si pia uko na life mama?
Itabidi tu nimekaa. Juu sina hiyo uwezo ya kusomesha watoto wetu.
So you are doing all this because of your siblings.
Yeah, alafu bado still nampenda.
Hapo ni mapenzi ama ni juu hauna option? Unajua kuna tofauti ya kupenda na juu because unapenda. Na huwezi niambia
Lakini hajai kuona, mi sijai kuona.
Sasa this is the real person. That's his true colors. Amekuwa akijificha. Mtu analala kazini yako ni nini ingine hawezi lala nayo? Eh? Wewe hata unaweza mwachia mtoto wako ama your sisters unaweza waacha hapo. Hebu acha kulia. Si umeniambia umefanya kazi ya salon, unajua kushuka? Sasa ukipata kazi unaweza fanya?
Naweza fanya.
Si unaweza fanya? Si unajua kushuka, kutengeneza kucha?
Kila kitu.
Kila kitu. Mi nataka Caro, nini, Gladys. Nataka mi sitaki kuacha in this situation. Na usiregret ati tumepatana na Suzy ati umejua ukweli ndio maana you are so heartbroken. I wish ungejua ukweli. Mambo yote ni ya Mungu. Ni sawa mama? Na ni God ameona this girl is so innocent na haina haja aendelee kukaa kwa hii marriage. Next ungepata umeletewa ugonjwa na ugonjwa haina dawa. Si ni kweli? Imagine you are so innocent alafu mtu anaenda huko nje, uko tu hapo. So ile kitu naweza kuambia, ile kitu mimi naweza kuambia ni God will open doors for you. You will be able to take good care of your other siblings. You will be able Kufungua biashara yako. You never know. Watu wanaanzanga na kuandikwa. Unapata mtu Mungu amekufungulia njia. Unaweka kasalon kako ama unapata house call. Si ni kweli? So ukipata kazi utaendelea na hii ndoa? Hey, Jesus is Lord. Okay. I will take your number. I will communicate with you. Ni sawa mama? Wenda ulikuwa unaenda bari? Yeah, your aunt. You can still go to your aunt's burial. Ulala kwa shosho leo, usirudi kwa huyo mwanaume. Kesho nitakupigia simu. Ni sawa?
Okay.
I will see what I can do. Si ni wewe na mtoto wako?
Mm.
I can see if I can host you and your kid for some few days. Sawa, mi si mtu mbaya. We jua utailala njaa mkiwa na mtoto wako. Ni sawa?
Okay.
As we wait to see ni nini tunaweza kusaidia nayo. Ni sawa?
Okay.
Is that okay with you?
Mm.
Na uache kulia. Simama. Stop crying. Oh, give me your phone. Sasa simu iko wapi? Ameenda nayo?
Ashaenda na simu.
Hey. Uko na pesa unaandika namba yangu?
Sina bairo.
Huna bairo?
Mm.
Unajua namba ya nani mwenye ako nyumbani?
Najua ya shosho yangu.
So nipe. Uniandikia hapa then. Nitakutext then tutaongea, ni sawa?
Mm.
Just know things will be okay. Na God will make a way. Niandikie namba yako. Sawa. This is your phone number.
Mm-hmm.
Ah, shosho. Shosho.
Mm-hmm.
Unione kama shosho ameiweka mteja. Eh, yawa, I don't have credit. Nitakupigia, ni sawa?
Okay.
I'll give you a call tuongee. Usirudi kwa huyo mwanaume, umesikia?
Okay.
Usirudi ukiwa peke yako. But mi sitaki urudi huko. For now.
Sawa.
Si ni sawa?
Sawa, mimi hadi nilikuwa naenda hivi.
Ni sawa, enda kwa Barianti, we will communicate, sawa?
Okay.
Hiyo namba utaona 299 0715 072779 779 namba yangu huko mwisho. Sawa, asante. Jesus. Kama mapenzi ni hii, but men, why do this?
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.